Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Dulla Makabila, kiukweli furaha bado inaendelea. We furahi. So Dulla Makabila bwana, wanasema kwamba kipele kimempata mkunaje, ya ndo hiki ambacho kinaendelea. Jamani, Dulla Makabila furaha kwa upande wake bado inaendelea. Siku ya jana aliweza kwenda kwa Esma Platnumz baada ya kuwa hili varangati limeweza kutokea la Haji Manara na Zailisa kuachana na kuombana talaka, kuanikana vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Dulla Makabila alikwenda kwa Esma Platnumz na kwa mujibu wa Esma Platnumz ni kwamba alikwenda kununua abaya. Sasa Esma pamoja na Dvoice wakaanza kumtania Dulla Makabila kwamba Dulla Makabila ni kama amelivaa tatizo ambalo sio lake, ila amelivalia njuga. Wakawa wanamtania pale kwamba posti yake ya leo sijui itakuwaje kwa sababu jamaa anafurahi kweli kweli wale watu kuweza kuachana, Zailisa na Haji Manara. Sasa Dvoice akawa anatembea kwamba huu ndo utakuwa mwendo wa kesho wa Dulla Makabila, akiringa na kujidai kwamba kiko wapi, kwa sababu aliamini kabisa kwamba Haji Manara na Zailisa hawatadumu pamoja. Nadhani tuangalie jamani hiyo video, Dulla Makabila akicheka na kufurahi jinsi ambavyo au kwa tatizo ambalo limeweza kutokea la Haji Manara na Zailisa.
Yesu, acha mambo yako bwana.
Dulla amekuja kununua baya. Haya ne.
Kadhani kaja kununua abaya.
Umekuja kununua baya.
Kwa nini unashuti? Mtoto ndo mnafiki wewe, yule kule.
Ah ah,
Yule kule.
Wewe piga.
baya.
Haya na natokea kwa ipaka kwa atakulipa tatizo.
Eh, eh.
Hapo sasa kuchapa wewe naye.
Ehe. Ehe, ehe. Ehe.
Wewe naye.
Wewe naye bibi.
Au sasa ndio Dulla kaamua kulipa swala ambalo alimuhusu.
Sali Musa vile kalivaa. Na wewe tulia.
Bana acha bwana.
Na tulia.
Ah, ndo kazake. Ah, mweza sasa.
Ndo kalivaa hapo.
Kamweza kashaandaa sasa post yake ya kesho kupost.
Hapo ndo kalivaa. Ndo hilo, hiyo ndo post. Na we naye tulia hapo.
Au ya atapiga kama club.
Na we naye tulia.